Ni siku ya tatu ya mwezi wa 10 kwa mwaka huu 2025. Karibu sana mtazamaji wa Mlimani TV katika kipindi bora kabisa cha Mlimani Leo Asubuhi, na hiki ni kipengele chake cha mapema cha yasemavyo magazeti. Mimi ni Fadhili Kagika, nitakaye kusomea vichwa mbalimbali vya magazeti ya leo kwa hapa nyumbani Tanzania. Usiondoke, baki nami mpaka pale nitakaposema tumefikia tamati. Na nikianza na gazeti la kwanza ambalo ni gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenyewe limeandika Samia ataja mikakati utalii Arusha. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa pili, lakini pia kuna habari inasema serikali yatoa maagizo usafiri mwendokasi. Ukurasa wa tatu unasimulia kwa undani kabisa. Pia kuna habari inasema ahukumiwa kifo kwa kumuua Hausigeli. Ukurasa wa 20 unasimulia vizuri kabisa. Serikali yasema tumejipanga haki za binadamu na utawala bora. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 7. Lakini nikigeukia upande wa nyuma, upande wa michezo wenyewe limeandika ushindi Simba wa mkosha Matola, wakati Yanga yawatuliza mashabiki wake na sababu nyota Stars kutemwa zatajwa. Nikiachana na gazeti hilo, gazeti lingine ni gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii ambalo limeandika mradi wa mwendokasi mabosi hawadumu. Habari hii inapatikana mwendelezo wake katika ukurasa wa pili. Lakini pia kuna habari inasema Samia ahidi SGR ya Tanga, Arusha, Musoma. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 3. Pia kuna habari inasema serikali yapinga vikali ripoti ya Human Rights Watch haki na uchaguzi. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa pili. Nikiwa upande wa Nipashe michezo, lenyewe limeandika Matola asifia soka safi, mabeki Simba hatari kwa kupachika mabao ligi kuu. Habari nyingine ni rekodi Sokoine mwiba Yanga Sports Club. Nikiachana na gazeti hilo, gazeti lingine ni Majira, gazeti huru la kila siku ambalo limeandika Rais Samia awaondoa vigogo DAT na UDAT ateua wapya. Ukurasa wa 4 unasimulia kwa undani. Lakini pia kuna habari inasema Kinana asema Dr. Samia amefanya kazi iliyotukuka, wakati mageuzi ya CRDB yafungua fursa mpya za uchumi. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 7. Nikigeukia upande wa Majira michezo, lenye limeandika Taifa Stars kuingia kambini kesho, da kuiwinda Zambia, Iran na Morocco afunguka kuacha mastaa. Lakini pia habari nyingine ni wachezaji Simba wamfurahisha Matola. Nikiachana Majira, gazeti huru la kila siku, gazeti nyingine ni Uhuru, ukweli daima, ambalo lenyewe limeandika Dr. Samia awapa tabasamu walimu. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini habari nyingine ni Mtwara Kuchele Nchimbi ahidi mambo makubwa. Habari nyingine ni mabosi wa DAT na UDAT watenguliwa, wateuliwa wapya. Nikigeukia upande wa Uhuru, michezo lenye limeandika mji wa AFCON mbioni. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 23 wa gazeti hili. Lakini Matola awafungia kazi washambuliaji Simba. Lewandowski anukia Milan. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 22 wa gazeti hili la Uhuru, ukweli daima. Lakini nikiachana na gazeti la Uhuru, gazeti lingine ni Mwananchi Tanzania ambalo lenyewe limeandika Samia agusia ardhi na ajira, SGR Arusha na Kinana atoa sababu. Ukurasa wa 3 una maelezo ya kina. Wakati kero ya mwendokasi uzembe au hujuma. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia kuna habari inasema serikali yajibu mapigo ripoti ya haki za binadamu. Lakini pia nikiachana na gazeti la Mwananchi Tanzania, gazeti lingine ni Mwanaspoti kata ya michezo na burudani ambalo lenyewe limeandika Folz aigawa Yanga mwenyewe, azungumza na Mzize aleta pressure. Lakini pia habari hii inapatikana katika ukurasa wa pili. Lakini habari nyingine ni Gomez ataka ndoo Msimbazi. Wakati habari nyingine ni Southgate avunja ukimya Man United. Na EPL leo Ijumaa, Bournemouth dhidi ya Fulham majira ya saa 4 kamili usiku katika uwanja wa Vitality Stadium. Na hayo ndiyo yaliyochapishwa kwenye magazeti ya leo kwa hapa nyumbani Tanzania. Na muda wote ulikuwa na mimi Fadhili Kagika, nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea hapa Mlimani TV. Asante.